Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1. Kama kawaida, kipindi hewani kila Ijumaa ni Kudzacha, na baada ya kupata taarifa za habari naye Kamchemeza, tunaingia kwenye sehemu ya Mambo Bayana. Karibu. Jina langu ni Nancy Onyancha, na mtazamaji, hii leo kwenye Mambo Bayana tunazungumzia masuala ya wanyama, ikiwa leo ni tarehe 8 Mei ambapo taifa na ulimwengu inaadhimisha siku ya punda ulimwenguni. Na hii leo mtazamaji, kwenye Mambo Bayana tunazungumzia ustawi na haki za wanyama, tukiendelea kuadhimisha siku hii ya kuweza kumsherehekea punda ama siku ya kuadhimisha siku ya punda ulimwenguni. Na mtazamaji, kwenye studio siko peke yangu, niko na wataalam ambao wanafahamu kabisa mambo ya wanyama, na nianze naye Daktari Jane Njuguna ambaye ni naibu mkurugenzi wa huduma za matibabu ya mifugo na ambaye pia mkuu wa sera na udhabiti. Karibu sana kwenye studio zetu, Daktari Jane.
Asante sana.
Aha. Na naye hapa ni naye John Musyoka ambaye ni mwakilishi wa Kamulu Mtunze Punda Self Help Group. Karibu sana kwenye KBC Channel 1.
Nashukuru.
Na karibu kwenye Kudzacha.
Asante.
Na tuanze tu moja kwa moja, nianze na wewe John, ni kwa nini kuna umuhimu wa ulimwengu kuadhimisha siku ya punda? Kwa sababu wanyama wa nyumbani ni wengi, kuna ng'ombe, kuna mbwa, lakini mbona tu tunaadhimisha siku ya punda ulimwenguni?
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa nafasi hii.
Naam.
Ina umuhimu sana kwa sababu punda, ulimwengu kuna kasumba ambayo wameweka kuhusu mnyama punda.
Naam.
Pale ambapo tunaona amekuwa ni mnyama wa mzigo na tukawa tunadhamini ng'ombe, tunadhamini mbuzi kwa sababu tunapata nyama, maziwa. Tunaona kana kwamba manufaa ya mbuzi na ng'ombe ni manufaa makuu kuliko ya punda.
Naam.
Lakini kwa kipindi kile ambacho nimeweza kutumia huyu mnyama, nimeweza kuona jinsi ambavyo punda anafanya kazi. Ni kama manufaa ya punda yapita ya ng'ombe na mifugo wale wengine. Mara nyingi wapata punda ndiye anaendea kuwabebea ng'ombe liche, maji, mbuzi vile vile na hata wanadamu.
Naam.
Kwa hivyo unapata yeye ni kama ni mlezi wa mifugo wale wengine. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa tuweze kumsherehekea, tuweze kumdhamini, tuweze kumwenzi huyu mnyama. Asante.
Kwa hivyo huenda kuna kuhisi kuwa punda yuko na katika maybe hatari ama ana matatizo mengi kuliko hao wanyama wengine.
Ana matatizo kama wale wengine, lakini punda akiwa kwa tabu ama punda akianguka, wanaanguka wengi kwa sababu ndiye mlezi wao.
Naam. Aha.
Yeye awabebea chakula, awabebea maji, akianguka ni wote wanaanguka, ni mlezi wao.
Naam. Naam, nikuje kwako Daktari Jane. Wewe kama mtaalamu wa masuala ya mifugo na ambaye pia unasaidia katika kuweka sera za kudhibiti afya ya wanyama na kadhalika. Teknolojia imeweza kusaidia vipi kuhakikisha kuwa wanyama wanaishi katika mazingira ambayo yanafaa, wana dawa ambazo ni zile ambazo ziko updated wakati ambapo wanapata labda magonjwa na haswa kama wanyama kama punda?
Kuangalia masuala ya wanyama na ustawi wa haki za wanyama, inastahili kila mnyama kuna yale mambo inatakikana atunzwe nazo, na moja yake ni mambo ya kuangalia sana sana mambo ya afya ya wanyama, punda akiwemo, na kuangalia mazingira yake vile inakaa na vile hata inapewa chakula na maji ndio ikuwe na furaha.
Naam. Naam.
Teknolojia vile imekuja kwanza saa hii, ni vizuri kusema kuna teknolojia moja ambayo sasa tunataka tumeshaanza, lakini iko kwa ng'ombe sawa sana sana, lakini tunataka iende mpaka kwa punda, kwa sababu ukiangalia sana punda zinaibiwa na zinaibiwa, unakuta hata zinachinjiwa kwa msitu. Sasa tuna teknolojia ambayo inaitwa Animal Identification and Traceability System ambayo sasa tumeanza, na hiyo teknolojia ni ya tuseme ya ni kama identity, kitambulisho.
Naam. Ni kama vile ng'ombe walikuwa wanakatwa masikio.
Lakini hii sasa ni ya kutambulisha wanyama.
Naam.
Na Tukimaliza kwa ng'ombe, sasa tutaelekea kwa punda, tuanze kuwatambulisha. Na hiyo teknolojia ni chip ambaye hata mahali popote inatembea itakuwa kwa kuangalia kwa simu utakuwa unaiona mahali iko.
Naam. Ah, ni kama tracking ile.
Ni tracking system.
Naam.
Itakuwa ina track na ina trace mahali mfugo uko.
Kwa hivyo niulize tu labda kwa wale ambao hatuna ufahamu sana na teknolojia, wakati ambapo mnafanya ile identification, mnawekea kitu kama labda chip ambaye ndio akizunguka nitakuwa naweza kumuona kwenye simu?
Kuna chip inawekwa kwa masikio.
Aha.
Kuna tuseme kuna ile tunaitanga ear tag, ile sana sana unaona mifugo imewekwa na iko na code.
Naam. Aha.
Sasa pengine ikitembea ikienda mahali kuna ile code reader, decoder ambaye wale ambao watakuwa wamepewa ambao watakuwa wana decode naye wanajua hiyo mfugo ni ya fulani, imetoka mahali fulani, iko na imetoka mahali fulani, imefika wapi.
Naam. Naam.
Lakini kunaye tena hiyo microchip ambaye bado itawekwa kwa hii sikio ingine.
Naam.
Hiyo naye ni ya kutrack mahali hata vile inatembea.
Naam.
Sana sana ni kuzuia wizi na sana sana mambo ya kutembea kwa mifugo juu ya mambo ya ugonjwa.
Aha. Kwa hivyo wakati mkulima labda ako na punda wake ama kama John akiwa na punda wake, lazima akuwe pia na hiyo teknolojia kwenye simu yake ya kujua wanyama wake wameenda wapi.
Tutatengeneza app ambaye kila mkulima ambaye ako na mifugo atakuwa naye, lakini ataweza kuona tu mambo ya mfugo wake, si mambo ya mifugo yote.
Naam. Aha. Okay. Naam.
Lakini hiyo system yote iko connected mpaka Kabete mahali headquarters za veterinary ziko, huko ndio tuko na server. Sasa hata yule ambaye atakuwa na rights,
Naam.
hata county director atakuwa anapewa rights za kuona mahali mifugo ya hiyo county inatembea, ndio tuweze hata kudhibiti mambo ya mifugo na mambo ya magonjwa ya mifugo iende iache kutambaa sana.
Aha. Asante. Nikuje kwako John Musyoka. Daktari Jane amezungumzia kuhusu swala la wanyama kupotea na haswa punda. Na hapa Nairobi tumekuwa na visa vingi vya watu kusema hata nyama ambayo tunakula labda ni ya punda. Kabla hata tufikiwe na ile teknolojia ya kuwalinda punda, nyinyi kama kikundi ama watu ambao mnajihusisha na masuala ya kuwatunza punda, mnahakikisha kuwa mmedhibiti vipi mambo ya punda kupotea na kwenda labda kuchinjwa na kuuzwa kama nyama?
Wizi wa punda na kupotea kwa punda na kuchinjwa ni kero ambayo imekuwa kwa muda na haijakuwa jambo kidogo.
Naam.
Kikundi chetu tumejaribu ni kuhamasisha umma ama jamii ili jambo ya kwamba ni jambo baya, kwa sababu mnyama punda manufaa yake yanapita nyama. Kama vile nilikuwa nimetangulia, ukimchinja punda ule nyama, mbuzi amekosa majani sababu ndio mletea, ng'ombe amekosa nyasi ambaye analetewa na yule punda, au mifugo wanakosa maji wanaletewa na yule punda, na hata watoto wa hiyo jamii na mimi naisha wanadamu.
Naam.
Na hata hivyo mwenye hutumia ule punda wakati mwingine kama kumletea kipato, anakosa ajira. Ajira ikikosekana, maovu ya jamii pia inaingia, mara wizi na mambo yale mengine maovu katika jamii.
Ni kweli.
Kile tumefanya ni kuhamasisha umma umuhimu wa huyu mnyama, ya kwamba manufaa yake sio nyama, hata kama inalika na hata hivyo sio halali, hata kama inawezalika, lakini punda ana manufaa makubwa kuliko nyama.
Naam.
Ni kama
Na kuna wengi ambao uliza ni kwa nini nyama ya punda sio halali kama inaweza lika.
ni kwa sababu nyama kuna vile nyama inakuwa regulated.
Naam.
Nyama inafaa iwe imeangaliwa na ikajulikana ya kwamba haina magonjwa na ni salama kuliwa na wanadamu ama na umma.
Naam.
Na hiyo ndio sababu hata ya ng'ombe inaangaliwa. Kwa hivyo kwa sababu unaona inachinjwa kwa njia haramu, hakuna vile mkanguzi wa nyama atafika akangue hiyo nyama. Kwa hivyo inaliwa pasipo kukanguliwa. Hiyo ndio nasema sio halali.
Na kwa hivyo ingekaguliwa ingekuwa halali.
Sina uhakika sheria inaenda namna gani, lakini hiyo pengine itakuwa mambo ya mila, itikadi na mambo kama yale, lakini lazima najua nyama inafaa ikaguliwe.
Labda daktari atatuambia baadaye. Naam.
Na wale wanachinja punda kwa sababu hairuhusiwi kuchinjwa, wanamchinjia msituni, wanamchinjia akiwa amejificha.
Kabisa.
Hakuna siku ataita mkaguzi wa nyama. Kwa hivyo inatufikia ikiwa haijakaguliwa, tunaila ikiwa sio halali.
Naam.
Hivyo ndo namaanisha. Kwa hivyo tunahamasisha umma umuhimu wa huyu mnyama kwanza. Ya pili, tunajaribu kukaa kama kikundi, tunajuana, tuna namba za simu, hata wengi tunajua mifugo.
Naam.
Kwa mfano pale Kasarani constituency, pande ya Ruai, unapata tunajua eneo ile naishi, tunajua wanyama wa fulani.
Aha.
Nikipatana na punda wa Onyanja na akona mtu ambayo simfahamu, napingia tu Onyanja. Punda wako namuona akona Jane, daktari na umempa tayari, hiyo already inaanza kufanya watu waogope, sababu kuna wale washawahi chikwa wakiwa wako na punda wa ambao sio wao.
Aha. Wamewaiba.
Nishapigiwa simu hata usiku, kuna punda ameonekana loitering somewhere na huyo punda ajulikana, sema aletwe. Tunafungia, tunatafuta mwenza. Yaani kule kuungana pamoja, lakini imekuwa bado inatusumbua.
Naam.
Hatujaweza kuidhibiti kamili, lakini tunajaribu, na hiyo ndio njia tu. Kwanza watu waelewe umuhimu wa mnyama.
Naam.
Tulikuwa tunamwezi ng'ombe kutoka kitambo na mbuzi na hatukuelewa umuhimu wa punda. Na unajua Nairobi unajua kidogo ni urban setting. Kwa hivyo kuna wale bado hawajamjua punda na umuhimu wake sana. Kuna watu bado wanahitaji punda wachotewe maji.
Kabisa.
Kuna wale wanahitaji punda wabebewe malisho ya mifugo na biashara pia.
Naam.
Lakini sio wote wanaelewa. Si kama mashambani ambao wanaelewa na wanaweza mdhamini na kumwenzi. Sasa hapa Nairobi hiyo ndio changamoto yenye iko. Lakini tunajaribu.
Labda ndio maana wanawachinja.
Wengine hawaelewi huyu mnyama ni wa manufaa.
Naam.
Yes.
Nikuja kwako Daktari Jane.
Naam.
Kama alivyosema John kuwa kuna watu ambao tunajua kama Nairobi kuna visa vingi sana vya watu kuiba punda na kuwachinja. Lakini wewe kama mtu ambaye pia unashughulikia masuala ya sera ambazo zinadhibiti pia usalama wa wanyama, mnahakikisha kuwa vipi wakati ambapo mnyama ako katika mazingira ambayo sio sawa, kama serikali kuna sheria ambazo zinadhibiti hali hiyo? Sababu unaweza pata kuna mtu ambaye labda anawatesa wanyama hata kama ni huyo punda ama wanyama tu wengine.
Kwanza ningetaka kusema ya kwamba ulaji wa punda ni halali kulingana na sheria ya Kenya, na ile ilifanya ifanywe halali ni kwa sababu kuna jamii zingine ambazo kwao punda ni nyama, kama upande wa Turkana.
Waturkana.
Ile shida tuko naye ni kwa sababu wale wanauza nyama ya punda hawaambii watu ni nyama wa punda wanauza.
Naam. Naam. Aha.
Hiyo ndio shida. Wangekuwa nasema ni nyama ya punda, hakuna shida.
Mtu ajichagulie kama atakula punda.
Mtu ajichagulie kama atakula punda ama atakula ng'ombe.
Na.
Hiyo ndio ile tofauti, shida tuko naye. Ya pili ni kwamba zile vichinjio tulikuwa nazo kubwa za punda zimefungwa.
Naam.
Saa hii bado hazifanyi, zimesimamishwa kwa sababu kuna ile mambo walikuwa wafuatilie ndio waweze kufunguliwa na hawajaifuata conditions zile ziliwekwa na serikali.
Ah. Aha. Naam.
Sasa punda ile inatakikana kuchinjwa ni huko Turkana peke yake, si mahali ingine.
Aha.
Na huko hata inachinjiwa kwa vichinjio zao ndogo, na huko zinaangaliwa, na huko hawakulangi sana.
Kwa hivyo huko wamefuata sheria.
Huko wamefuata sheria, huko kwingine ndio hawafuati sheria.
Aha.
Naye mambo ya mazingira ya vile wanyama hata punda wanatakikana waishi, wanatakikana waangaliwe na watunzwe.
Wanaishi. Naam.
Iko kwa sheria. Kwanza iko kwa sheria ya ile imewekwa ama sera ile imewekwa na World Organization of Animal Health.
Naam. Naam.
Sura ya 7 inasema ile mambo yote inatakikana iangaliwe kwa wanyama wote, sababu mnyama anasikia uchungu, mnyama anapenda kupendwa, na hata mnyama anataka kupenda wewe.
Naam.
Mnyama anahitaji chakula, Mnyama anahitaji malazi mazuri. Na hata Kenya hapa nchi yetu tuko na sheria Cap 360 inaitwa Prevention of Cruelty to Animals Act. Cap 360 iko ile ambaye tunatumia kwa kuangalia masuala ya haki za wanyama. Ikiwa imechapwa, kuna hiyo sheria ndio inakinga, ndio inastaki yule mtu ambaye anafanya hivyo. Kuna hata the penal code.
Naam.
Wacha tumesema sasa ile ya wanyama, lakini hata the penal code, ukiharibu vitu za wenyewe, mnyama ni kitu ya wenyewe, utastakiwa.
Naam. Aha.
Hata ile mambo tunasemanga ya unnatural act kwa wanyama wowote iko hapo kwa penal code.
Naam.
So si ati tumekosa sheria za kustaki watu.
Zipo.
Shida ile tuko naye ni enforcement. Enforcement ingekuwa ungekuwa unaona na unajua sasa enforcement iko kwa upande ya askari.
Naam.
Ungekuwa unaona wanyama hata kuku zinabebwa juu ya mabasi, kwa sababu kuna ile sheria imewekwa vile ambazo zinatakikana zibebwe, zinatakikana zisafirishwe, vile wanyama wanatakikana, akigonjeka anatakikana atibiwe.
Na nikuja kwako John, kama ambavyo amesema kuna sheria ambazo zinadhibiti jinsi wanyama wanavyoishi. Nyinyi kama kikundi, kama self help group, mnatumia mbinu gani kuhakikisha kuwa wanyama wako salama? Kwa mfano kama kuna mtu ambaye labda anamtesa mnyama, nyinyi kama kikundi mtajua aje na mtachukua hatua gani?
Kile ambacho huwa tunafanya kwa sababu kwa muda tumepata mafunzo.
Naam.
Kuna mashirika ambayo huwa inatuletea mafunzo. Wale ambao tuko kwa kikundi wengi huwa tunahudhuria yale mafundisho na tunafunzwa jinsi ya kumtunza yule mnyama,
Naam.
mahali analala, vyakula, maji, matibabu akiwa mgonjwa, na hata wakati vaccine, si lazima awe mgonjwa ndio mpe dawa ya minyoo.
Aha.
Kwa mfano unaweza mdeworm hata periodically baada ya miezi fulani, tetanus, rabies, anti-rabies, unapata tushafundishwa, lakini sio watumiaji ama wakulima wote wa punda ambao washapata yale mafunzo. Mara nyingi huwa tunapata punda anafanya kazi lakini bado ana vidonda, na hivyo vidonda huenda hata ni kuchapwa, alichapwa akaumia, ama hata kama halingojeka ama akajiumiza, wakati mwingine wanaweza pigana na waumizane, badala ya amtuze anaacha kidonda kinaendelea kuoza, hampi dawa lakini anamtumia.
Naam. Naam.
Mara nyingi watu nawaambia, hata wakati mwingine unapata mtu ana resist, anakuambia hapana, punda ni wangu. Tunamwambia ndio, punda ni wako, lakini kuna sheria, hako na haki zake, kuna sheria ambazo zinamtunza, na wakati mwingine wanasikiza.
Ah. Naam.
Tukipata hayo mafunzo, tunatafuta wale ambao hata si wanachama, tunahakikisha wameenda. Na mtu akiwa anasumbua zaidi, tunapiga simu, wachachukuliwa.
Kwa polisi.
No, tuna namba tunapigia wale ambao tunawapigia wa Animal Protection ama Brook, na unapata punda anachukuliwa na anatibiwa, na lakini shida ni kuna uwezekano utamrudishiwa, utapoteza wewe punda utampoteza, atapewa yule anajua kutunza.
Ah. Huwa wanapelekwa wapi? Najua. Oh.
Si umeshindwa kutunza? Sasa
Najua kama mbwa na paka huwa naona pale KP something pale.
yes, punda
KSPCA.
Na wengine punda huwa wanapelekwa wapi?
wanapelekwa kuna mahali upelekwa Naivasha.
Naivasha.
Ah. Oh, sikuwa najua.
Kwa hivyo utanyang'anywa ikiwa hautatii. Na
Ni punda peke yake ama pia wanyama wengine?
Ni wanyama wote.
ni wanyama wote, lakini sana sana huwa tunaona punda. Unajua punda ni rahisi kumpata kwa sababu utampata kwa njia akibebeshwa, akiumizwa.
Ni ukweli.
Si rahisi nijue kama mbwa wako ni mgonjwa, hani lesi ni nje kwako. Lakini punda kwa sababu ni mnyama wa kubeba, nitakutana naye barabarani, ako na mkokoteni, ako na mzigo, ni rahisi. Paka, of course, kuku nishaona wakibebwa vibaya kama vile daktari amesema.
Kwa basi.
Samahani ni kama sijawahi piga simu kwa sababu ya kubebwa vibaya, lakini punda tumejaribu sana tuhakikishe punda ako salama.
Aha. Aha.
Tuhakikishe ako salama.
Naam.
Na hata tunajaribu kuhamasisha na kuwahimiza hata mahali anaishi ajengewe, asinyeshewe, hakikisha nyumba yake ni safi, na usiache hatangatange usiku, kwa sababu hata wakati mwingine unasababisha Kwa sababu ya kumwacha tangatange usiku, kwa sababu one, anaweza haribu mifugo ya wengine, anaweza umiza, anaweza umiza watoto, anaweza umiza mazao ya mashamba ya watu, na wale wezi sasa watapata ni rahisi kwake kumfikia na kuiba na kwenda kumchinja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ni kama utakuwa unahatarisha hata maisha ya punda na wengine.
Naam.
Tunajaribu kuhamasisha, hicho ndicho kitu tunafanya sana na inazaa matunda. Ninaona tofauti eneo yenye ambao tunahudumu pale, nimeona tofauti.
Naam. Na nikuja kwako tena daktari, kuna yale mazingira ambayo wanyama huwekwa, kama kwa mfano unapata Nairobi sasa, hata si punda, unapata mtu yuko labda anaishi kwenye apartment na ameamua kuishi na mbwa na paka. Unapata kuwa hata ile space kama ulivyosema pia anapaswa, kama ulivyosema John, mnyama anapaswa kujengewa, anapaswa kuwa na sehemu yake. Ikiwa mtu atapatikana labda anaishi na wanyama katika mazingira ambayo sio mazuri kwa huyu mnyama, ana haki ya kunyang'anywa ule mnyama?
Ana haki ndio atunzwe vizuri. Kwa sababu wanyama wako na haki, ni kama tu watoto. Wakati huweki mtoto vizuri, si unaonanga anachukuliwa anapelekwa kwa children's home ndio angaliwe mzuri, kwa sababu wanyama ni kama watu.
Naam.
Ni vile tu nafikiria wakati tulikuwa tuna grow up, vile tabia ile tulifundishwa, eh?
Naam.
Ile attitude tumekuwa naye kwa wanyama, hatujaona kama wanatakikana wawe na haki, lakini mnyama anatakikana atunzwe vizuri. Kwa hivyo usipotunza vizuri watakujiwa. KSPCA wanafanyanga kazi mzuri, ndio unaona hata hapa hata kuwaachilia kwa barabara ni hatia. Kwanza wakati unaachilia mbwa kwa barabara, ujue sasa unaeneza hii ugonjwa ya kichaa cha mbwa, kwa sababu na unajua hiyo ugonjwa hata mtu akipata haponi. Kwa sababu ni vizuri tutunze wanyama, tutunze wanyama wote, kwa sababu tukiwafanyia vibaya ujue hata sisi tutajidhuru, kwa sababu magonjwa ingine wanapata tunaweza pata hata sisi. Sasa tukiwaangalia vizuri, hata sisi tutakuwa tunajikinga kutoka kwa hiyo magonjwa.
Aha.
Wakati tunaziangalia vizuri, tunawatibu wakati ugonjwa unakuja, tunawapea chanjo ndio wasipate hiyo ugonjwa. Hata ikiwa saa hiyo tunaangalia ustawi wa haki za wanyama, hata sisi tunajiangalia pia.
Naam. Ulikuwa umesema hapo awali kuwa kuna ile implementation ya hizi haki za wanyama inakuwa ngumu kidogo. Je, serikali inafanya kazi kivipi na vikundi kama sasa za kina John Musyoki za self help ama vikundi ambavyo viko katika mitaa? Kuna vile serikali na ile namna ya kufanya kazi nao ili kwa sababu hao wanaweza kuwafikia wakulima haraka, wanaweza kuwafikia wenye mifugo haraka.
Kitu ya kwanza, hiyo mambo ya enforcement ni kwa sababu ya hata ile sheria tuko naye, fines unakuta ni kidogo sana.
Naam.
Sasa vile tumefanya, tumeshaanza kutengeneza mswada wa sheria ya haki za wanyama, Animal Welfare and Protection Bill.
Naam.
Tumeanza kureview ndio sasa ikuje because hiyo ilitengenezwa kitambo, sasa ikue according to the current times, ndio tuweze kudhibiti hiyo maneno. Tunafanya na vyama vya ushirika ni mingi sana hapa Kenya za mambo ya haki za mifugo. Tunashikana na wao. Tuko na kikundi inaitwa Awake Animal Welfare Kenya Organization ambaye huwa tunakutana kwa miezi 3, tuna quarterly tunakutana mara moja, tunaangalia mambo hiyo ya wanyama, tunaangalia sera zile tunaunda tukiwa pamoja. Ingine ni kwamba tunaendelea tukiwafundisha vile wanyama wanatakikana waangaliwe. Na nimekuwa kwa hiyo kitengo kwa miaka mingi.
Naam.
Na ni vizuri hata kusema hapa kwamba mimi ndio nilipewa Veterinarian of the Year 2025 Animal Welfare category kwa sababu ya hiyo masuala ya haki za wanyama.
Nice.
So tunashikana pamoja, tunafanya pamoja public participation kwa kila kazi tunafanya, tunawafundisha, tunaenda na wao nje kuwafundisha wakulima. Na nina furaha KBC mmetuita kwa sababu najua watu wanatusikiliza. Sasa wameanza kujua kitu ya kwanza, wanyama wako na haki, punda ako na haki.
Naam.
Asante. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiendelea na mahojiano yetu kuhusu ustawi na haki za wanyama, ikiwa leo Mei 8 ni siku ya kuadhimisha punda ulimwenguni. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, shukran mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha kwenye KBC Channel 1, ikiwa leo tunazungumzia masuala ya ustawi na haki za wanyama, ikiwa leo ni siku ya kuadhimisha ama ni siku ya punda ulimwenguni. Ni kuje kwako tena John, tukiwa mapumzikoni tulikuwa tunazungumzia suala la kutunza wanyama na tukaona kuwa kuna wanyama ambao labda binadamu wanawatunza sana. Kwa mfano kama farasi, utapata watu ambao wana farasi wanawatunza vizuri sana. Huenda ni kwa nini, ama labda wanaona faida ya hawa iko juu sana.
Naona ni kana kwamba ni wanaona farasi kuna kasumba ya kwamba farasi ni mfugo wa kifahari. Ni mara nyingi ushasikia farasi ni mfugo wa matajiri.
Kabisa.
Na punda ni mnyama wa kawaida wa mwanadamu ama mkulima wa kawaida.
Mkulima wa kawaida.
Na sijui kama ni kasumba, hata vitabu vya dini, Biblia imechukua farasi mnyama wa vita, mnyama wa kifalme.
Alikuwa anaendeshwa tu na wafalme.
Lakini punda alikuwa associated with humility. Hiyo ni Biblia. Naamini vitabu vingine vya dini huenda wamezungumzia vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa hivyo hiyo kasumba ndio hiko, na tu wanaangalia wanaona farasi atakupea pesa nyingi, pengine za haraka. Lakini usisahau anaweza kufikia mahitaji walio nayo.
Naam.
Wale walio na farasi wanataka hiyo fahari, akakimbie, akashindane, akauzwe pesa mingi. Hawana mahitaji ya kuchota maji. Kuna uwezekano wako na mifereji ya maji.
Ukweli.
Kuna uwezekano ng'ombe wao wako na pickup ama lori ya kuwabebea liche ya ng'ombe wao.
Naam.
Lakini yule ambaye ako na punda na mbuzi wachache anahitaji punda kusema ukweli kuliko hata farasi.
Naam.
Huyo ndiye ambaye ataweza kufikia mahitaji aliyo nayo. Hata kwa hali ya kidogo tu ataweza kuyafikia. Kwa hivyo ni kusahau tu tunasahau, wote wako na manufaa. Na hakuna kubwa na mdogo hapo. Wako na manufaa. Mwenye anahitaji farasi hahitaji kuchotewa maji na mitungi.
Naam. Tayari ameweka kiwango ambacho ana maji.
Amekuwa kiwango yenye hahitaji maji ya mitungi. Mwenye aliye na mbuzi na punda mmoja anahitaji huyo punda kumchotea maji. Hataki fahari ya farasi kukimbia. Utakimbia hujakunywa maji.
Punda huwa wanaoshwa?
Hatuwaoshi. Lakini ukimwekea mazingira mazuri, mahali analala pawe si wet. Kama si unajua atajisaidia pale, unafangia, unaweka kama ni sawdust, akue mahali ambapo atafurahia.
Naam.
Anafurahia kucheza, kujibiringisha pale kwa mchanga ambayo ni dry ama kwa hiyo sawdust, atafurahia sana. Hiyo ndio kucheza kwake.
Kwa hivyo hawapati kama kitambo wakati tulikuwa tunaona ng'ombe wakati wanapelekwa pale kwenye dip ndio wasipate wale
Anapata wadudu, anahitaji dawa. Lakini unapata ile kujibigirisha kwake wengi hutoka. Kwa hivyo unapata si sana kama ng'ombe, lakini upatwa from experience. Nishakuwa nikiwapaka dawa na wanaisha. Wadudu ticks wanapata punda. Nimeshawaona.
Na huwa mnawatunza vipi wale wanyama punda ambao ni wajawazito?
Kitu ambacho unahitaji ni kama yule mnyama mwingine yote, hata mbuzi, hata ng'ombe akiwa mjamzito, si utahakikisha kama ako karibu, una mseparate asikuwe na wale wengine wanaweza kuwa bit violent, ndio at least aweze kubeba ule ujauzito mpaka full term. Ni kuhakikisha umemseparate. Kama tuseme ni punda wa kike na kuna punda wa kiume wako rough, they can be rough, they can be violent sometimes. Unahakikisha wakati mwingine unawaseparate wakati ambao wanalala, unahakikisha chumba chake kiko kando, unamfunga mbali kidogo. Na pia ikiwa ni kazi, kuna wakati itafika wewe mwenyewe uone hahitaji kuendelea kufanya kazi, usubiri kwanza ajifungue. Baada ya kujifungua usubiri kwanza awe amepona kidogo, ndio sasa arudi kufanya kazi. Na akirudi kufanya kazi pia unapunguza ule mzigo, anabeba kidogo, ni kama anafunzwa polepole mpaka ni kama tu vile sisi wanadamu
Naam. Ukweli.
tunaanza tena polepole mpaka tena apate nguvu tena vizuri. Yes.
Nikuje kwako Daktari Jane kuhusiana na masuala ya civic education.
Naam.
Kuna jambo ambalo ulizungumzia hapo awali ukasema labda malezi yetu vile tulilelewa tukiwa wadogo tulikuwa tumeonyeshwa kuwa wanyama sio wa maana sana, kwa sababu utapata wanyama wengine hata wanakaa nje tu kwenye baridi. Serikali ama nyinyi na Yale mashirika ambayo mnafanya kazi pamoja nao, mnahakikisha kuwa mmeweza kupeana hii civic education kivipi, haswa katika maeneo ambayo ni ya mjini kama vile Nairobi? Angalau pale vijijini tunasema kuna wale wanaitwa waje wale field officers.
Yeah.
Katika maeneo kama ya mjini mnafanyaje kuwa mhakikisha kuwa wakazi wamepata ile civic education kuhusu kutunza wanyama?
Sana sana mjini tunatumia vyombo vya habari, tunatumia social media.
Naam.
Unakuta saa ingine tumerusha kwa social media, Facebook, Twitter, tumerusha masomo ndio tuweze kushika hii jamii, the Gen Z.
Naam.
Ingine tulifanya ni kwamba wakati curriculum hii mpya ilikuwa inatengenezwa, ukiangalia watoto wakikuja nyumbani wanasema ya kwamba wamefundishwa mambo ya kutunza wanyama.
Naam.
We were part of the process.
Nice.
Na tulikuwa na KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, ndio tukajaribu kuweka ile mambo dogo dogo ambaye watoto wanaweza shika, ndio tubadilishe mawazo ya watoto wakiwa wadogo, ndio wakati watakuwa wakubwa hawatasahau ile mambo walikuwa wamefundishwa ya kutunza wanyama.
Naam. Na nikuulize hapo kwa masomo, kwa mfano watoto wa Nairobi wale ambao wengine hata hawajawahi ona hao wanyama hawajui tofauti ya kondoo na mbuzi. Katika ile curriculum mnahakikisha vipi kwa watoto hao pia, hata ingawa mnawafunza jinsi ya kutunza hawa wanyama, watawajuaje hawa wanyama?
Sasa unajua ikifika hapo ni mambo ya mwalimu.
Aha.
Mwalimu ndiye anastahili awaonyeshe hii ndio umbwa, hii ni kondoo, sababu hiyo ndio inaitwa curriculum based or competency based education.
Kabisa.
Ndio wakati anawafundisha anawaambia hii ni ng'ombe, ng'ombe inakula hivi, ng'ombe inakunywa maji hivi, kulingana na vile imeandikwa kwa kitabu.
Naam.
Ikiwa ni umbwa anatakikana apewe chakula, akuwe groomed, aoshwe kidogo, atembezwe, kwa sababu iko kwa curriculum. Sasa ni mwalimu, hata wakati sasa hizo vitabu vinatengenezwa, kuna picha zinakuanga kwa hiyo vitabu, ndio mtoto awe kutofautisha mbuzi iko hivi, kondoo iko hivi, na umbwa masikio ya umbwa inakaa hivi, masikio ya rabbit inakaa hivi.
Naam. Na kondoo. Naam. Nikuje kwako Jo, tukikuja kwa masuala ya biashara. Punda tunajua wakati ambapo tunaambiwa kuhusu punda mara nyingi huwa tunaonyesha tu amefanya kazi, anafanya kazi. Kibiashara punda ana umuhimu gani katika kumletea faida ule ambaye ameamua kutunza punda?
Punda ana manufaa kama wanyama wale wengine, na ndio nilisema pale mwanzo. Punda ni zaidi ya ng'ombe. Na ninarudia. Licha ya kuwa maeneo kama haya nyama ya punda tumejua hatuli, na tumeweza kufafanuliwa na daktari ya kwamba hakika nyama ya punda ni halali. Ni vile sasa vichinjio vilifungwa, hawana mahali wanaweza chinjia na wakangue ili waweze kula wakijua wanakula nyama ya punda na tena yenye ni safi ama ni salama.
Naam.
Licha ya kuwa anaweza toa nyama, punda anawalea wale wanyama wengine kwa njia ya kuwabebea, anatumika kwa ile tunaita usafirishaji ama transport.
Naam.
Na nimeona akiwa kwa biashara amekuwa ajira kwa vijana wengi, na hata sio vijana, hata kila mtu. Unapata kwa maeneo mengine ambapo magari si sana ama barabara sio nzuri sana, unapata kuna wakati hakuna njia ingine yote ya transport inaweza ikatumika isipokuwa punda.
Naam. Aha.
Unapata anatumia, anaweza beba mzigo kwa mgongo na akapitia kinjia tu chembamba. Anaweza akavuta mkokoteni na kukawa na matope, gari haiwezi kapita, lakini mkokoteni na punda wake watapita na hatafikisha mzigo.
Asante.
Na imefanyika kuwa ajira kwa vijana wengi sana, na wanaacha mahofu ya jamii, wizi na yale mahofu mengine, mihadarati, na wanachukua wanapata kipato kutokana na kutumia mnyama punda kubeba mizigo, kuuza maji, na unapata jamii inabadilika, inakuwa ni plus ama ni win-win Mwenye kutumia anapata mapato na jamii nayo inabadilika, sababu ule uovu ambao ungefanyika kwa sababu ya ukosefu wa ajira unapata haumo katika jamii.
Asante sana. Na mtazamaji, tungependa sana kuendelea, lakini muda wetu umetupa kisogo, na shukran sana kwa wale ambao mnaendelea kutazama, na shukran sana Daktari Jane Njuguna kwa kuweza kutupa muda wako na kutufafanulia masuala mengi kuhusu ustawi na sera zilizowekwa kuhusiana na kuwatunza wanyama, na pia John Musyoki, asante sana kwa kuweza kutufahamisha mengi haswa kuhusiana na punda. Mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha.